Assalamu alaikum, karibuni katika channel yetu pendwa ya mapishi, na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza bite hizo zinaitwa khurma au shakkarpara. Na mahitaji yetu ya leo tutakayotumia, tutakuwa na vifaa vichache tu ambavyo kila mtu anavyo nyumbani. Tutakuwa na baking powder kijiko kidogo, tutakuwa na chumvi pinch of salt, tutakuwa na cardamom ambayo ni iliki iliyosagwa, tutakuwa na kungu manga iliyosagwa, tutakuwa na karanga zilizosagwa kwa sukari, na tutakuwa na ufuta vile vile uliosagwa kwa sukari. Pia tutakuwa na corn starch kijiko kimoja na unga wa ngano, tutakuwa na kibeseni chetu cha kukandia, rangi kidogo, pinch, sukari pamoja na mafuta vijiko vitatu vikubwa pamoja na maji ya kukandia. Tutaanza kumimina vitu vyote vikavu katika ule unga wetu wa ngano katika bakuli yetu ile ya kukandia. Na baada ya hapo tutaanza kuchanganya vizuri zile karanga zote zisagike vizuri mule kwenye unga, uchanganyike vizuri kabisa. Baada ya hapo tutatia mafuta, tutaukanda pamoja na unga pamoja na mafuta. Tutaukanda vizuri sana, mafuta yote yapotee katika ule unga. Tutahakikisha mafuta yameingia kwenye unga vizuri. Tutatia maji, tutaanza kukanda kidogo kidogo mpaka unga wetu utakapokuwa mzuri, na ukiwa mgumu utaendelea kuongeza maji kwa kipimo mpaka unga wetu utakapokuwa mlaini. Usiwe mlaini sana na wala usiwe mgumu sana. Baada ya hapo tutaufunika unga wetu kwa dakika 15 ili upate kulainika. Na baada ya kufunika kwa dakika 15 tutauangalia, utakuwa tayari umelainika vizuri. Tutachukua tutaweka kwenye kibao chetu, tutaukata madonge mawili makubwa, moja tutalifunika, tutaanza kutumia moja. Hakikisha umefunika ili lisiwe gumu likapata upepo. Kwa hiyo tutaanza kutumia moja, tutalisukuma mpaka tutapata chapati ya namna hiyo. Isiwe nyembamba sana na wala isiwe nene sana. Kisha tutakata ili tupate square yetu nzuri ya pembe nne. Tutatoa zile za pembeni, tutakata pande zote nne, tutapata square ile ambayo ipo kama box. Baada ya hapo tukishatoa zile za pembeni ambazo tumetoa ili tupate ile square yetu, sasa tutaanza kukata vipande virefu virefu kama hivyo hapo alivyofanya. Kisha tutakata kati kwa sababu ile ni virefu sana, tutapata vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa. Pia vile vile tunaweza ukatengeneza kwa umbo lingine, unaweza ukafanya kwa umbo la kashata. Utafanya kama hivyo, utaanza kukata pembe zako zile ili upate square, kisha utakata vimstari, utarudia pembeni kama umbo la kashata. Hakikisha kibao chako chini kinaunga ili isije ikakusumbua wakati wa kutoa. Baada hapo utaweka mafuta yetu jikoni yapate moto, kisha tutajaribu kidogo kuweka hicho kama ngano hivi ili tuone mafuta yetu kama tayari. Tutaanza kutia hizo shakkarpara zetu zipate moto vizuri kabisa, lakini hakikisha mafuta yasiwe makali, zisije zikaungua. Ziive vizuri kwa mafuta ya kawaida na tuzigeuze zipate rangi nzuri ya golden brown, isiwe zimeungua. Ukiacha vibaya unaweza kukuta zimekuwa brown mpaka ikawa chungu. Kwa hiyo hakikisha zimeiva vizuri kama hivyo, utatoa, utafanya zote kwa maumbo yote. Unaona hizi ndio zetu ukata ndefu, na hizi ni zile tumekata zingine box. Mimi nilifanya zingine box, zingine nikafanya kama kashata. Haya, baada ya hapo tutaweka sukari jikoni na maji kwa kutengeneza shira yetu, lakini hii itakuwa ni kama ile ya visheti naita sijui ile kama vikokotende. Shira yake inatakiwa iwe nzito, iwe hapo. Mimi nikatia na ladha, ila kamera haikuchukua. Kwa hiyo nikaonesha hapo nimetumia ladha ya nanasi, nimetia kifuniko kimoja cha hiyo chupa. Kwa hiyo tutakoroga mpaka shira yetu itakapokuwa tayari. Sasa tutatia zile shakkarpara zetu ambazo tayari tushazikaanga, tutazitia, tutazikoroga hivyo hivyo kama unavyopika kokotende, utazikoroga, unazipindua, utazikoroga. Alafu nilisahau, nilitia pinch ya ile rangi ya njano, kwa hiyo tukapata rangi kama hiyo hapo. Baada ya hapo zimekaa sukari vizuri, tukazitoa tukaziweka. Unaweza ukazidecorate vyovyote upendavyo, unaweza ukamwagia kitu chochote. Mimi nilichukua nuts nikazitia rangi. Shakkarpara zetu zimependeza. Asanteni kwa kuangalia video hii. Usiache kusubscribe katika channel yetu na kubofya hicho kengele ili upate notification za video zote zitakazoingia mpya. Asanteni sana, nawapenda. Karibuni.